Ufahamu wake Bwana Yesu.
Hey, hey! Njoo niombee. Maombi tena yamekuwa. Hey! Sio mimi. Sio mimi. Mimi nimwambia hii nyumba hii haitakiwi maombi. Anasema wao eti kuna nini nini sio manyoka huko ndani mapepo. Sio mimi. Sasa bwana niangalia mimi sio mimi. Ina maana
Nice, nakwambiaje urudi kwako, maana maisha haya siyawezi. Tumeenda kule kwa ajili ya kumwombea Ibra, lakini kilichotukuta umekiona, tumekula mibanzi. Mdogo wangu, nimeshindwa. Nimekushauri vya kushauri, twende tukamuombee Ibra, lakini aliyotukuta mie tena na nawa. Yaani mpango huo sitaki kabisa.
Sasa dada unaniachaje? Mimi si naona kutegemea dadangu, eh?
Najua unanitegemea, sikatai, lakini kwa mpango ule siwezi.
Sawa dada. Kama wewe utoweza kunihangaikia mimi mdogo wako, maana wewe sasa umesimama badala ya mama. Unaponiambia uwezi unamaanisha nini dadangu? Eh? Mimi kwa sasa napitia wakati mgumu, wewe ndio faraja yangu eti.
Najua mimi ndo faraja yako, lakini kwa mikofi ile mdogo wangu, rudi tu nyumbani kwako.
Eh? Nirudi tena nyumbani, narudi wapi wakati mimi nishapewa talaka?
Yaani unanichanganya na naomba urudi kwako kwa sababu haya maisha tunaenda kule unakula makofi. Tunaenda kwa nia nzuri tu kumuombea, lakini unaona kilichotukuta. Haya leo uko hapa, si ndo yale yale.
Sasa afadhali dada umeshaanza kujionea yale ninayoyapitia mimi mdogo wako, eh? Maana nilikuwa nikiongea unaniona mimi kama mweu. Sasa unajionea live kwamba mdogo wangu anapita katika wakati mgumu. Dada, unatakiwa usimame kama dada unisaidie mimi.
Hapana. Sitoweza kiufupi.
Dada, mimi nimekuelewa. Hutaki kunisaidia kwa kifupi sawa. Ila naomba unisaidie tu mimi nikae hapa nyumbani kwako hata siku tatu tu. Mimi sasa tena kwanza kunifukuza hapa mimi naenda wapi? Niache nikae siku tatu tu nitulize hii akili yangu. Alafu baada ya hapo mimi nitajua. Sababu mimi nishakuwa mtu mzima.
Sawa, hapo utakaa siku 2, 3 hata 5, lakini ndo ujipange urudi kwako.
Sawa dada, mimi nimekuelewa.
Umenielewa? Sawa.
Mbona una hofu na una wasiwasi na mashaka? Kwa nini? Na nilishakwambia kabisa usiwe na hofu wala wasiwasi.
mimi ni mwanadamu, kuwa na hofu, kuwa na wasiwasi ni jambo la kawaida sana. Binadamu yeyote yule akiwa na wazo la kifo au akiumwa hata kichwa tu tayari anawaza kufa. Hususani hata mimi nikiumwa hata kidole tu naona tayari kifo kinakaribia. Kwa hiyo hofu ni jambo la kawaida. Na kinachonipa wasiwasi zaidi kwamba mimi kweli huyu dada yako anaweza kaniua ni kwa sababu tangu niambie hayupo mpaka leo hii hajarudi, hajaonekana, na sio kawaida yake. Wewe unafikiria ananiandalia nini huko aliko? Unafikiria ananitabiria nini huko aliko? Si ndio anazidi kuniandaa mabomu, mabomu akija mimi ananipiga tu. Ananipiga tu mimi kama Ukraine na Israel.
Nilishakwambia dada yangu hayupo, karudi dunia. Kuwa na amani. Na kuhusu kufa, hautokufa kabisa. Niamini mimi hapa. Naomba nikuonyeshe uhalisia wangu ili nikuondoe hofu zaidi.
Wewe ni mwanamke, uhalisia gani wewe mtoto wa kike wewe? Ah. Ushajikatia tamaa. Sasa uhalisia gani wa kutishana mara vyu vyu vyu? Uhalisia gani?
Sasa hapa ndo nataka nikuonyeshe uhalisia wangu ili unijue vizuri mimi ni nani.
Twende kazi. Hey! Ay, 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 ay. Big snake. Kama ndo ndoa, mimi sitaki.
Huu ndo uhalisia wangu, usiogope.
Wait,
Mimba ya jini, mimba ya jini, mimba ya jini nyoka.
Sasa hapa itabidi nianze kuangua kilio.
Hapa itabidi nianze kuongoa kilio cha kinafiki. Yaani kile kilio cha kinafiki. Yaani nikiingia pale msibani watu wote wanageuka, mjomba kaja. Kwa sababu mimi mjomba lazima nionekane nina uchungu, yaani nina uchungu kweli kweli. Yaani hapa ni kilio cha kinafiki humo ndani watu wote washangae. Huyu mwanadamu kishajifia. Utajiri. Ai.
Mjomba. Wewe mjomba. Anko mjomba. Vipi mjomba, kuna tatizo gani unalia, shida ni nini mjomba?
Wewe.
Mjomba, kimekukuta kitu gani mjomba? Umeshafika kwangu. Kimekukuta kitu gani mjomba unalia?
Kwani wewe hujafa?
He.
Yaani ulikuwa ndani,
Mjomba, basi kuelewe.
Ni yeye.
Mimi nimekaa ndani nimetulia huko. Nasikia kilio nje. Hii, na mambo mjomba, kuna shida gani?
Ngoja kwanza, umo ndani kuna watu wamekuja msibani. Yaani
Msiba wa kutoka wapi tena?
nani? Sasa wewe ulikuwa wapi?
Hebu mjomba niweke wazi. Kama mimi nipo ndani, kama kuna tatizo mjomba niambie.
Ulikuwa wapi kwani?
Kama kuna shida imetokea huko dadangu kapata matatizo usijui niambie mjomba. Sababu mimi mwenyewe kichwa changu kishavurugika, niambie kama kuna matatizo.
Kwa sababu yani mimi jana nilikuwa nimekuja msibani.
Sasa umekuja msibani amekufa nani?
Si wewe. Lakini yani ngoja kwanza. Unajua nyinyi mimi mnachanganya sana, nyinyi mnachanganya kweli yani.
Wewe aliyekupa taarifa za kwa hiyo umeambiwa mimi nimekufa.
Ngoja kwanza. Hivi kwa nini wewe unakuwa mgumu namna hii wewe? Kwa nini wewe yani mafanikio yangu mimi yani unarudisha nyuma tu? Kwa nini unakuwa mgumu? Kwa nini ufi wewe? Nani? Kwa nini mniambie ukweli?
Mjomba ndio umeingiliwa na majini mjomba, na mashetani na maruerue maruani, au hao majini ndio wamesha kuingia na mjomba wangu anataka mnyanyase. Sasa shida ni nini mjomba?
Nani? Huyu ndugu yako huyu nani sijui huyu. Huyu nani wanamuita?
Nani Ali?
Huyo.
Kafanyaje Ali? Ndio amekufa?
Hajafa. Mimi nimekutana naye kule. Chozi linamtoka, ananiambia bwana, mwanao kafa, yani wewe umekufa.
Ah, nishaelewa. Kumbe hawa mjomba wanataka kugombanisha wewe na mimi. Nishajua. Ina maana Aristira na Moze wao wanatangazia mimi kifo. Na ndio maana umekutana na Ali anakuambia mimi nimekufa, si ndio maana yake?
Ndio alivyoniambia mimi hali hivyo ndio kane.
Ali si amekwambia mimi nimekufa? Sasa mjomba, Ali na Moze hao sasa hivi washakuwa ni maadui zangu kwa staili hiyo. Ina maana wale wanatangazia mimi nimekufa. Na wamejua kabisa waharibu kwa mjomba, kwa sababu mjomba wangu unanipenda sana, wameamua wao wakupressurize, upate pressure, mwisho siku tuanze kuhangaika na madawa, wakati mjomba wewe unanipenda sana mimi.
Mwanangu, binadamu wabaya sana. Binadamu sio watu wazuri. Yaani binadamu usiwaamini hata kidogo. Yaani marafiki zako wewe, marafiki zako kabisa wale marafiki zako, yani jinsi mnavyopatana nyie kama kucha na kidole. Leo wanakutangazia umekufa. Kweli? Yaani kweli.
Ah, mjomba basi tulia, mjomba hawa ni binadamu.
Mwanangu, mimi roho inaniuma.
Kwa mjomba ameniambia mimi mjomba ni mzima wa afya kabisa mjomba. Hata siku ya ndoa yenyewe ambayo nilikuwa natabiria mimi kufa, siku ya ndoa bado.
Yaani siamini. Yaani siamini. Mimi nilipokuona hapa unatoka ndani nimefurahi. Yaani nimefurahi. Haki ya Mungu, nimefurahi kweli, yani nimefurahi. Yaani
Mjomba pole sana. Mjomba mimi najua wewe hawa wamekusumbua mjomba, mimi nakupatia mjomba.
pressure, yani mimi pressure imenijaa mwanangu kweli mwanangu.
Pole mjomba, shika hii hapa. Pole mjomba, shika hii 10,000 ukanywe hata soda mjomba ya pole.
10,000 sio kitu. Mimi sio kama nataka 10,000. Mimi 10,000 naweza nikakurudishia vile vile. Kikubwa utu.
Abasi sawa, nipe basi mjomba.
Yaani mimi roho inaniuma mwanangu.
Mjomba 10,000 sijakupa kwa sababu ya utu.
Naumia.
Nimekupa tu kama mjomba wangu. Kwa mjomba, mimi nipo, nimetulia tu zangu ndani. We mjomba, we nenda tu. Nenda kwa amani, katulie nyumbani.
Fadhali.
Kukiwa na tatizo lolote mjomba, mimi najua mjomba wewe ni mama na mtu anayenipenda yoyote hapa duniani wa kwanza ni wewe mjomba. Lazima nikupe taarifa wewe. Kwa mjomba, pole kwa usumbufu, hiyo itakusaidia kwenye nauli mjomba.
Haina shida, lakini sasa sio ionekane kama mimi nimekuja hapa nimefuata hii 10,000. Mimi sijafuata 10,000.
Mjomba, mimi si ndo nimekupa? Basi mjomba, mimi nimekupatia kama mama. Sijakupatia wewe eti kama si umefuta 10,000, hapana. Mimi si ndo nimetoa mjomba.
Ndio. Sasa kingine unajua mimi nina uchungu. Nina uchungu kweli kweli, usinione hivi. Sasa labda hii 10,000 nikuachie kusaidia saidia hata machungwa machungwa kidogo mwanangu, chukua tu.
Mjomba, mimi siumwi lakini. Mimi siumwi. Mimi ndo nimekupatia.
Uko sawa kabisa.
Kama hutaki hela mwanao sawa.
Haina shida basi, haina shida, mimi ngoja nikatie baraka zangu.
Mjomba, baraka ni kweli kabisa mjomba.
Basi sawa, mimi ngoja niende.
Sawa mjomba. Yaani kuna watu hawanipendi mimi na mjomba. Hivi kweli wakunigombanisha mimi na mjomba kweli? Kweli mnamwambia mjomba wangu nimekufa, nimededi. Sasa nikifa mjomba wangu akipata pressure mtamlea nyinyi huyu mjomba. Huyu mjomba anavyonipenda hivi mtamlea nyinyi. Ah.
Bwana mganga, mimi bwana nimekuja hapa na lengo lingine tofauti kabisa.
Lengo gani?
Mimi nataka unifundishe uchawi, hizi kazi nizifanye mwenyewe.
Hebu ngoja kwanza. Unataka nini?
Nifundishe uchawi, yani wewe unifundishe mimi uchawi, hizi kazi kuanzia leo nizifanye mimi mwenyewe.
Kitu ambacho haukijui. Hii kazi ni lazima utunukiwe na Mungu mwenyewe.
Sasa mimi kinachonikera ni kwamba nyinyi waganga, mimi kila ninapokuja nawapeni na hela kabisa, lakini kazi zangu haziwi kama jinsi ninavyotaka. Juzi wewe umenigia mimi dawa.
Ulikuja nimekupa dawa.
Ehe, sasa ile dawa ile wakati naenda nyumbani, katikati hapo nikakutana sijui na mwendazimu gani hapo kati, akaniambia kwamba Ibra kisha kufa. Unaona? Kwa hiyo ile dawa ile mimi nikaitupa, sijaitumia.
Umeitupa ile dawa yangu.
Unaona? Nilipofika nyumbani kule, si nikamkuta Ibra mzima buheri wa afya. Wewe juzi hapa mimi ulinigia dawa. Nimeenda nimekutana sijui na mwendazimu gani pale, kaniambia Ibra kafa. Mimi ile dawa nikaitupa. Nimeitupa ile dawa. Marage.
Lete pombe, lete tatu, tuko watatu, lete pombe tatu.
Yaani sikiza. Kuna vitu vinne.
Yanga, Simba wote wana wachezaji, lakini kwa sasa hivi wana dunia bwana la sana bwana. Lete bia 5 hapa. Lete bia 6 au 7 au 8.
Unajua Morogoro mvua zinyeshi.
Coastal 3. Yaani Simba na Yanga bwana. Kimataifa anatuangusha.
Feri pale, feri kokoto.
Kama juzi ametoka kufungwa.
Yaani kokoto feri.
Yanga amefungwa, Simba amefungwa, ni wanatuchanganya.
Unaona bwana?
Mtu unabakia kwa katikati.
Sasa ule ugali ule pilipili yani zikiwa nyingi, ugali pilipili zikiwa nyingi.
Du du kababa du du
Unaona? Alafu tunajua yani
kapea.
Wewe unafanya nini kwenye madirisha ya watu? Nakuuliza unafanya nini kwenye madirisha ya watu?
Chukua shati. Chukua shati.
Hapo ulikuwa unafanya nini kwenye madirisha ya watu nakuuliza? Wewe uko sawa kweli? Akili zako ziko sawa? Hivi wewe si ndio uliniponza siku ile ukaniambia Ibra kafa, sio wewe? Mbona nimeenda nyumbani nimekuta uko hai? Ubishi shayumba wewe. Wewe uko sawa, wewe sio wewe.
Ibra we, Ibra we, Ibra wewe, umepatwa na nini ndugu yangu? We ni binadamu yule mwenzako jini.
Wifi, afadhali tumekutana wiki yangu.
Niambie mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Salama za utokako?
Kwa kweli kwa mimi namshukuru Mungu sijambo.
Nakuona.
Wifi, hivi unaonaje tukaungana mimi na wewe tukamsaidia Ibra? Ibra anaangamia ujue.
Nakusikiliza.
Ndio hivyo wifi, nilikuwa naomba tuungane mimi na wewe tuweze kumsaidia huyu Ibra. Kwa sababu Ibra sasa hivi naona kama anazidi kuwa mwewe, anazidi kuchanganyikiwa eti.
Nice. Nakushangaa sana. Ina maana wewe una uchungu kuliko sisi ndugu zake, si ndio? Eh? Yaani wewe una uchungu wa Ibra kuliko sisi familia yake. Eh?
Kwa sababu sisi matatizo ya Ibra tunayajua muda mrefu sana. Na unajua jinsi gani familia inavyohangaika kumhangaikia Ibra. Au unafikiri sisi ni mataira tumekaa tu kimya? Wewe ni nani unayekuja unasema tuungane? Eh?
Mimi si mke wake jamani.
Koma wewe. Mke hiyo kuyo. Wewe umeshapewa talaka tatu wewe. He, mwanamke hujui kuachika, ukiachwa achika naisi. Ibra akashakuacha talaka tatu. Hiyo mke inatoka wapi? Na ndio maana nakukataa mchana kweupe, wewe sio wifi yangu naisi. Na ndio maana nakwambia matatizo ya Ibra tuachie sisi. Sisi ndio tutajua tunahangaika vipi matatizo ya Ibra yaishe. Wewe ni nani unapokuja eti wifi tumhangaikie nani? Eh? Mwanamke ukiachwa achika, siku zote ukiachwa achika. Umeelewa?
Wifi, nisikize nikwambie, mume wangu namjua. Mimi mume wangu ananipenda. Sio akili yake ile. Kunipa mimi talaka sio akili yake. Mume wangu mimi ananipenda sana. Ni uchawi tu umetendeka pale. Sio bure mimi nakwambia wifi.
Eti uchawi. Ibra angekuacha kama anakupenda. Talaka tatu mchana kweupe anakupenda. Hebu mwanamke kubali umeachika, ukiachwa achika naisi. Kwani unapenda kung'ang'ania? Wifi ilikuwa zamani bwana, sio sasa hivi. Umeona?
Basi sawa wifi, nimekuelewa. Kwa kuwa ni mipango mmeipanga, basi subiri uone. Nitakuonyesha na nilikuwa nimepanga kumkataa, nitamkubali. Mimi bado nipo kwenye familia yenu. Ndio nimekuambia sasa.
Nani wewe? Nani? Hebu ukiachwa kubali kuachika.
Yaani tipu nitakuwa mjeuri.
Ukiachwa achika wewe bibi, upo hapo?
Mizimu ya Nyachiro, mizimu ya Nyandira, mizimu ya Longoni, mizimu ya Maguluwe, mizimu ya Chenzema, mizimu ya Kingalu, mizimu ya Mgeta Lolo, mizimu ya Gongolo.
Sema shida yako. Shida yako unasemaje?
Nilianza la kwanza nikamaliza. Nimefaulu jamani.
Weshamtimbwisa huyu tayari.
Mimi napenda tukiwa wawili, twende chumbani. Chumbani kule.
Dishi limeyumba kawa hamnazo huyu. Toka kilingeni kwangu hapa. Toka!
Nenda msibani kwa Ibra. Nenda msibani kwa Ibra.
Nimesema toka, toka! Wamesha kuharibu kichwa tayari, toka!
Nenda msibani kwa Ibra. Nenda msibani kwa Ibra.
Kwenda, toka!
Anko. Hai. He?